Hello, what's up my beautiful people? It's another beautiful day. Hope you good. You mko poa kabisa, mitikasi inakwenda poa kabisa kabisa kabisa. Na hii ni Trendy TV. Trendy TV bwana inakuletea yale matukio yote ambayo wao ungependa kuyafahamu, na don't forget to subscribe, bonyeza alama kengele, utakuwa wa kwanza kuona notification zote ambazo tunaziposti kwenye akaunti yetu ya Trendy TV. Na leo kwenye Trendy TV bwana tunakuja na story ya msanii Alikiba. Bwana, kama tunavyojua Alikiba sasa hivi yuko kwenye pilika pilika za kutoa talaka kwa mke wake Amina, ambaye mke wake alimshtaki kwa kusema kuwa haridhii ndoa ambayo anaishi sasa hivi, ana amani kwenye ndoa yake, na kikubwa ambacho kimemfanya aombe talaka pia ni familia ya Alikiba hawamtreat vizuri kama mke wa Alikiba. Kuna maneno ambayo wanamwambia ya kumfanya anajisikia vibaya. Anasema yeye Amina anasema kuwa hiyo ilianza toka muda, pilika pilika kama hizo zilianza toka muda, ila alikuwa akivumilia sana, ila sasa hivi uvumilivu umemshinda, ameamua peke yake aombe talaka. Na mpaka sasa Alikiba hajaongea chochote kuhusu kutoa talaka, ila Amina alishaenda mahakamani, Alikiba akaitwa mahakamani ahudhurie kesi ambayo mke wake ameifungua kwa ajili ya kudai talaka, ila Alikiba hakutokea. Waamuzi wa kesi wakasema kuwa kama hatutokea kesi itaendelea, haijalishi kuwa yupo ama hayupo, ila kesi itaendelea kusomwa, maamuzi ambayo yatachukuliwa inabidi Alikiba ayafuate kwa sababu hajataka kuhusika kwenye kesi ambayo imefunguliwa na mke wake Amina. Bwana, kama tunavyoelewa hapo nyuma kidogo, Alikiba kabla hajaingia kwenye ndoa na mke wake alikuwa na malengo makubwa sana na mke wake, na kusema kuwa ndoa ni kitu cha baraka, ndoa ni kitu cha heri. Hawezi akafosi ndoa kwa wakati ambayo sio sahihi. Alikuwa ana mikakati yake, anapanga mikakati yake ili mwanamke anayekuja kumuoa aenjoy sana maisha ambayo ataishi naye. Alikuwa na malengo mazuri, alikuwa na malengo mengi na mke wake, na alikuwa na mipango mingi sana mizuri kuhusu yeye na mke wake, ila sijui ni nini kilitokea katikati, hatujajua vizuri sababu ni nini ya Amina kutaka talaka kutoka kwa Alikiba. Na hapo nyuma tulikuwa tukiwaona kuwa wana mahusiano mazuri, yamkini labda kulikuwa kuna tofauti, kulikuwa kuna tafarani huku na huku, lakini hawajawahi kutuonyesha kuwa wana tafarani, labda wana ugomvi na vitu kama hivyo. Lakini end of the day, juzi kati tu hapa ndo hivyo, Amina ametaka talaka kutoka kwa Alikiba. Mpaka sasa hivi hatujasikia mwongozo wowote au maneno yoyote kutoka kwa Alikiba akisema kuwa mimi nitampa talaka na vitu kama hivi na hivi na hivi. Alikiba mpaka sasa hivi yuko kimya, hajaongelea chochote kuhusu yeye kutoa talaka na vitu kama hivyo. Na msemaji mkuu wa hili ni yeye Alikiba. Kama atakubali kutoa talaka, kama hatakubali kutoa talaka, kuna kiwango cha pesa ambacho ameambiwa kila mwezi anatakiwa kukitoa kwa ajili ya matunzo ya watoto wake. Bwana, ni pesa mingi kinoma. Yamkini labda Alikiba labda amekaa chini anawaza, labda anataka kumrudisha mke wake, labda anawaza mambo mengi sana, mengi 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 mengi. Anawaza mambo mengi ambayo sisi hapa hatuyajui. Hajaongea chochote. Kikubwa ni kwamba hajaongea chochote, kwa anazidi kutufanya sisi tuendelee kumwait the final notice kutoka kwake. Bado hatujaipata kuwa yuko tayari kuachana na mke wake officially ama ni vipi, ama ni vipi. Bwana, kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana, na mpaka mtu anaamua kuomba talaka kutoka kwa mume wake halali, huwezi kujua ni kitu gani ambacho anapitia kwenye mahusiano yake, huwezi kujua ni kitu gani ambacho kimemfanya aombe talaka. Pia huwezi kujua kwa nini mtu anataka kuachana na yule mtu, ni siri ya moyo wake, na kwenye mahusiano kuna siri. Yeye yamkini Amina labda kuna vitu amefanyiwa ambavyo sio, hawezi akaviongea, labda akasema yeye Alikiba alinifanyia hivi na hivi, labda alinicheat. Yale ni mambo ya secret, kwa sababu ameshakuwa mke na mume. Ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wao, hawawezi wakayaweka hadharani kila mtu akajua kuwa ni kwenye tofauti zao kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hakuna mtu ambaye anapenda kumwadharisha mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano au kumweka wazi madhaifu yake. Hakuna mtu anayependa. Yamkini wapo wengine ambao wanaongeaga yeye huyu kwa hivi huyu kwa hivi, lakini Tukikumbuka kuwa wale pale tayari ni mke na mume, kwao hawawezi wakaanza kuongeleana vibaya, sijui alinifanya hivi alinifanya hivi. Kikubwa tu ni kile kitu ambacho mtu anakitaka kwa muda sahihi, akipate kwa muda sahihi. Yeye Amina amehitaji talaka na sisi tunaisubiria hiyo talaka kutoka kwa Alikiba, then na tutaongea mambo mengine ambayo yanahusiana na Alikiba na Amina kwa kuachana kwao officially. Mpaka sasa hivi hatujajua kama officially wako wameachana au bado wako kwenye process labda za kuongelea talaka au wako kwenye process labda za kufanya mambo yao yaende sawa. Hatujajua vizuri zaidi what happened between them. Kwa hiyo sisi tunawasubiria watupe the final saying kutoka kwa Alikiba, kama ni yuko tayari kutoa talaka, yuko tayari kuhudumia watoto kwa hicho kiwango cha fedha ambacho ameambiwa na vitu kama hivyo. Na kitu ambacho kinawashangaza wananchi wengi bwana, wafuatilizi wengi wa mziki wa kizazi kipya wanauliza ni kwa nini wasanii wengi labda masuperstar wengi maisha yao ya mahusiano huwaga hayadumu. Ni swali ambalo watu wengi sana nimewasikia wakijiuliza huko mtaani. Unakuta kigenge cha watu kimekaa wanaongelea hiki, wanaongelea hiki. Why? Kwa nini yanavunjika? Kwa nini kunakuwa na tafarani? Kwa nini huyu anamchukua huyu? Yaani ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha yao. Na ni kwa nini? Mbona watu ambao sio masuperstar yamkini wana hela, lakini vitu kama hivyo, lakini issue kama hizo yani zinakuwa sana zinatokea kwa masuperstar. Labda ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho kinasababisha hayo yote yanatokea? Labda ni superstar, au labda ni vile vitu ambavyo anavifanya labda kwenye kazi zake, labda kazi zake zinamfanya labda yule mtu ambaye yupo naye anashindwa kuvumilia. Kwa sababu pia kuna clip kama tunaelewa clip ya Utu walivyokuwa na shoot zile clip, labda watu wakasema labda Amina ameshindwa kuvumilia labda the way ambavyo Ali ana shoot labda clip na wanawake wamekaa romance way, wamekaa hivi wamekaa hivi. Ni vitu ambavyo vinaumiza sana akili ya watu. Ni vitu ambavyo yani hata wewe pia ukikaa ukianza kuwaza what happened. Ni watu ambao walikuwa wanapendana, watu walikuwa wana show love pamoja, walikuwa hawafichi upendo wao, lakini kilichotokea kimetokea. Sisi hatuna cha kuadi, hatuna cha kufanyaje. Sisi tunaongelea kile ambacho kipo, hatuna haja ya kufokonyoa maisha ya watu sana. Sisi tunasubiria muhusika pale atakaposema neno, ndipo na sisi tutawajulisha wana kuwa it was this and this and this na vitu vingine kama hivyo. E bwana, don't forget to subscribe. Hii ni Trend TV, utakuwa wa kwanza kupata notification zote. Bonyeza alama ya kengele. Ukipenda pia unaweza ukatufollow account yetu Instagram at Trend TV, utakuwa ume at Trend TV na utakuwa unapata zile stories zote ambazo wao ungependa kuzifahamu kupitia wasanii, maisha yanayotuhusu kwa ujumla. Hivyo yani, ulikuwa na mimi all time favorite presenter in the town, go by the name Chichi here. Bwana, kesho nayo siku, au sio bana?